Akitembea katika maguu, akasema muaminini huyu, analosema ndilo hilo, akisema ndilo hilo, akisema siku ya tatu atafufuka, ndivyo hivyo vile amesema na ikatimia. Sasa wewe uamini nani tena? Na akasema yeye ndio uzima na huo ufufuo. Surely. Haleluya. Usipoamini hii, Yesu akawaambia basi mtakufa katika dhambi zenu. Msipoamini kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Na watu wameamua kufa katika dhambi zao kwa sababu wamekosa kumwamini Yesu Kristo. Ile majukumu alikuja kutupatanisha. Halo. Sasa kama nimepatanishwa, nimekuwa mwana wa Mungu. Haijalishi kuwe vipi. Anasema hapo chini, hata haijalishi unapojaribiwa, yeye alitembea katika mwili akapitia majaribu ambayo unaweza kuyapitia. Halo. Kwani si aliyapitia? Hata yanayohusu ibada pia aliyapitia, si ni kweli? Yanayohusu mali pia aliyapitia. Yote aliyapitia akiwa katika mwili, lakini aliweza kujiamini yeye ni mwana wa Mungu. Na wewe je, unaamini position yako baada, sisemi hapo nyuma, baada ya kumwamini Yesu Kristo, baada ya kufanyika mwana wa Mungu, mbona tena una hofu na uoga maishani mwako? Surely. Unajua umefanyika kuwa mwana wa Mungu? Unajua nafasi yako ambayo uko nayo, ambayo hata malaika walitamani wawe na hiyo nafasi, lakini ilikuwa si yao, ni yako wewe. Ukiwa mwana wa Mungu, anasema Yesu kaja katika mwili, kapitia katika hiyo hali, ili nao unapokuwa katika hiyo hali, unajua uko naye ambao ni ndugu yako, yuko karibu na wewe, tena yuko pamoja na wewe. Pengine haujatamka ukamwambia. Haleluya. Unajua shida iko hivi, unaomba unaomba na utamko unaumwambie ni nini? Si anasikiza? Anasikiza. Kama wakulia wewe lia sana, lia sana, unamaliza, unapangusa machozi, unaenda. Hujamwambia kitu. Anangoja utamke. Mwambie Baba, shida yangu ni hii, ndio hitaji langu moja. Hitaji langu ni hili Bwana. Wewe ulie, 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 niangalie, niangalie. Amekuangalia ndio. Hujasema kitu, wao anataka akufanyie nini? Tuzungumze. Ndio maana anasema njooni tuzungumzane. Yuko tayari mzungumzane na yeye, kwa sababu ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Halo. Kwa hiyo wana wa Mungu tuko tayari tuzungumzane na baba yetu, kwa sababu yeye ndiye baba. Kaja katika mfano wetu ili tuweze kujua. Haleluya. Na akashinda kwa sababu aliamini vile anavyokuja kufanya. Nasi tunamwamini vile Mungu amesema kunihusu mimi. Haleluya. Ameniambia nikimwamini amenipa uwezo nifanyike mwana wa Mungu. Na najua nikiwa mwana wa Mungu basi ameniondolea dhambi. Ile shaka ya kutomwamini tena hakuna. Ameniweka huru. Na sasa kama ameniweka huru, basi mimi nimepatana na yeye. Ninaweza kuzungumzana na yeye wakati wowote. Haijalishi napitia njia ngumu, ni ngumu, yes ni ngumu. Nitaiona ni ngumu, lakini mwenye kuweza yuko. Haleluya. Nitaiona ni ngumu katika macho, kweli ni ngumu na inatisha, lakini anasema mwanangu, vita si vyako tena. Haleluya. Si vyako, niachie mimi. Haleluya. Unamwachia anadili nazo. Akidili nazo unashangaa, wewe Mungu ni wa ajabu kweli. Haleluya. Sema sikia, wana wa Mungu lazima tuwe werevu. Hello, we just hit the target. Amen. Tusipige kando, we just hit straight to the target. What is your problem? Just speak it. Hello. Si ni kweli? Si hata Musa aliambiwa unalialia nini bwana? Uko na nini? Mimi niko na imani na kuamini Mungu unaweza. Sasa si useme. Haleluya. Hello. Nasi ni wana wa Mungu. Kumbuka, mwana wa Mungu ametolewa kule kwa mauti, ameingizwa kwenye uzima, kwa sababu ana uzima ndani yake. Ule uzima wa Mungu uko ndani yake. Haleluya. Si ni kweli?
Na ana mwili wa mavumbi. Huu mwili wa mavumbi yani ushindwe kuucontrol. Hello. Yaani wewe una uzima ndani yako lakini mwili unakuletea balaa. Anasema hamjui ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo mwili wako umekufa. Kwa hivyo mwili wako hauwezi kukusumbua tena. Ukikusumbua una dawa yake ya kuushinda. Wewe umeushinda kwa sababu una ucontrol. Ukiwa mwili uko mgonjwa unamwambia Bwana niteremshie uponyaji. Yaani huu mwili uko subjected kwako wewe. Haleluya. Halo. Hati wana wa Mungu wanababaika na kuogopa ogopa nini? Anasema enyi kundi ndogo, msiogope kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ametupa ufalme. Tuko ndani ya ufalme licha ya kuwa tunaishi hapa. Hakuna kitu tunakihitaji, tunamuuliza Bwana anatenda. Kwani ametenda mambo mengi? Si ametenda mambo makubwa? Sasa kumaanisha uko ndani ya mfalme, ufalme mwenye nguvu, na huyo mfalme ndiye baba yetu. Si ametenda mambo makubwa? Ametenda mambo makuu maishani mwetu. Tuna sababu ya kumtukuza Mungu kwa sababu ametenda mambo makubwa. Na jambo kubwa amelitenda, amenivusha kutoka kwa mauti, ameniweka kwenye uzima. Bila ameniweka kwenye uzima, nimepatana na Mungu. Tuko pamoja. Yeye kwangu ni Emanueli. Sio Mungu ati namtafuta, ni Mungu ambao niko naye. Haleluya. Hello. Sitaenda tena nidanganyike. Oh, kunywa damu ya Yesu. Sinywi. Sinywi. Na kunywa chai. Na kunywa soda. Na kunywa juisi. Mbona ninywe damu ya Yesu? Kwani hiyo damu imekuwa ndio juisi? Haya, ndio passion. Acheni story. Mimi ile kitu nakitaka, afadhali uniambie upokee Roho Mtakatifu. Haya. Halo, sasa imekuwa haya. Damu ya Yesu imefanya kazi, imemaliza. Bado wewe uamini hiyo damu, je, imefanya kazi? Imenipatanisha, ni ya ukombozi, nimekombolewa, nitoke kwenye sheria za mauti na dhambi, niingie kwenye sheria ya Roho Mtakatifu, yule wa uzima aniongoze. Hamjui ya kwamba nyinyi wana wa Mungu mnaongozwa na Roho wa Mungu nyinyi? Ha. Oh, ati nifunike na damu ya Yesu natembea safari. Surely. Ai. Wewe unaenda safari unataka ufunikwe na sasa ukifunikwa utaona vipi huko mbele? Acheni story bwana. Hallelujah. Wewe ni Roho wa Mungu akutangulie. Bwana, peke yangu siwezi kwenda, nitangulie katika hii safari, kwa sababu wewe ni Mungu, natembea pamoja na wewe. Akutangulie, atembee na wewe, kama vile Musa alisema, bila uwepo wako Bwana siwezi, hii safari ni kali. Haleluya. Nawe mwambie Bwana, hii biashara kwangu mimi siiwezi. Ninaiangalia kwangu mimi naona ugumu, haiwezekani, lakini nikiwa na wewe najua unaweza. Bwana, bila wewe siwezi kuanza hii kazi. Na kwa sababu ni kwa manufaa ya mwana wa Mungu atakuwa pale. Si ni kweli? Sinawaambia wewe, nawaambia mimi kazi yangu nikitoka natoka bila abiria. Si nishawaambia natoka bila mtu hata mmoja. Na nasema destiny yangu ni Ukunda. Na najua mahesabu nikifika Ukunda pesa zangu lazima niwe nimepata hizi. Wacha kuwa waoga. Nasema mimi ninaondoka bila abiria, ninaenda na najua nikifika hesabu zangu za kwenda Ukunda ni hizi. Haleluya. Na nitafika na hiyo hesabu na zaidi. Unajua Mungu naye ni mzuri bwana. Kumbe anakupatia na zaidi bwana. Haya, ananipatia na zaidi hata vile ningebeba express kutoka hapa mpaka Ukunda. Ananipatia double double. Sure. Yeah, we need to have that confidence in God because we trust him and we know he's there for us. He's our Father. Why should you fear? And he has told you, don't fear. It is his pleasure to give you whatever you have. These things to be multiplied. Hello? Ushamwambia Bwana, hebu multiply hii kazi yangu nayoifanya.
Alisema tuzalishe ama amesema namna gani? Go and multiply. Sasa uta multiply, si lazima uwe na kitu cha kufanya kiwe na multiplication. Eh? Ama wasemaje? Kuwa na kitu ili kiwe multiplied. Usiwe huna, kuwa na kitu na kitu unakuwa nacho. Kile ulicho nacho ndicho anakimultiply kwa sababu uko nacho tayari, anakiongezea. Haleluya! Hata kula walipokuwa kule na umati, visamaki vilipatikana, mkate ilipatikana, ikakuwa multiplied. Haleluya! Je, kungekuwa hakuna mkate? Kungekuwa hakuna kisamaki? Si pengine jamaa angemwambia, sasa si utengeza hii mawe sasa watu wakule. Haleluya. Lakini wewe pengine unaicha kimkate kidogo unasema ni kidogo, kama una hiyo visamaki hivyo hivyo hata vi multiply. Haleluya. Haijalishi ni nini, ata multiply. Nilianza biashara yangu kidogo bwana, na sasa iko chonjo. Mwasema nini bwana? Ai, this God, huyu Mungu usicheze naye. Wewe muamini tu. Haleluya. Haijalishi. Wewe kubali, amini vile amesema, uvukishwe. Utoke upande wa dhambi, uingie upande wa uzima. Ukiwa upande wa uzima, uwe umefanyika mwana wa Mungu, umepata upatanisho, wewe ni mwana wa Mungu, uko na cheo baada ya Mungu ni wewe ambao ni mwana, umekuwa na nafasi ya kurithi. Wewe katika hali ya kurithi, haijalishi unafanya kazi gani, huu mwili wako unaushughulikia na kazi gani, ni biashara unafanya, ni kazi umeajiriwa. Kama umeajiriwa, kuwa mwaminifu. Halo, hamjui historia yangu. Kuwa mwaminifu katika hiyo kazi, and you will see how God works. Usishangae umeajiriwa, kuwa mwaminifu na hiyo kazi, ibebe, ni kazi yako, sio ni kazi yako umepewa na umeajiriwa. Si ibebe, hiyo ni yako umefanya, hapo ndio panatoka riziki yako. Ipende na uifanye kwa moyo, you will see. Ile ile kidogo unapata itafanya kazi kubwa sana. Hello, ngoja nitakuja niwape story vile ilikuwa kwangu. Amen. God is good.